Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa katika dakika za lala salama hapa kwenye Sema na Citizen, ambapo tumekuwa tukijadili maswala ya hotuba zilizotolewa jana kwenye hafla ya kuadhimisha siku ya Labor Day, na pia tumeweza kuwasikiza wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili. Na Tayo na Warungu, mbali na kuwa kuna matangazo mengi ambayo tumeyazungumzia, makato ya NHIF, hazina ya nyumba, ajira kuongezeka katika mataifa ya nje, swala kuu ambalo linajitokeza wakati wananchi wanazungumza ni kwamba kwa wao walikuwa wanatarajia kuwe na mengi zaidi yanayosemwa kuhusu kushusha gharama ya maisha na bei ya unga. Tayo.
Najua sasa lazima tusikie vile serikali inasema. Serikali ilishasema mambo ya subsidy wametoka huko na wanakwenda upande wa production. Sasa ikiwa hiyo ndio ile policy serikali ilisema, lazima tubadilishe nguo tuingie hiyo barabara. Kwa hivyo inaonekana wanaangalia ile long term intervention sana ambazo ni more sustainable na inaleta a bigger return. Na nikimalizia ningependa tu kutaja vitu tatu ambayo ama nne ambayo ilitajwa vizuri. Ya kwanza ni vile walisema utasaidia wakulima waweze kuaccess markets. Kwa hivyo kama uko kwa ground na wewe ni mkulima, kaa karibu na hizo ofisi usikie kama wakianza kuregister wakulima to link them to markets, kwa sababu itafanyika. Mimi naona kama itafanyika.
Maana wakulima tulishasajiliwa.
Sasa umepewa fertilizer, although tumeona Kisii wanasema hawajaiona. Sasa wale wameona mazao yakipatikana, wakati sasa mmevuna, kutakuwa na hiyo aggregation ya products za agriculture. Kwa hivyo mkae karibu hapo hapo, kwa sababu hiyo program ikianza usiwachwe nyuma. La pili, kuna hii mambo ya partnerships. Na sasa kwa partnership ningependa kuangazia sana hii partnership na wawekezaji kutoka nje. Hii policy yote ya export promotion ni wawekezaji wanakuja wanaweka viwanda huku, wanatengeneza bidhaa huku ambazo zitauzwa nje. Hizo zitatengeza ajira, zitapatia watu nafasi za kuuza raw materials na pia zitainua ile mapato ya nchi katika mambo ya foreign currency. Tena kuna hii Hustler Fund. Alisema mwenyewe rais jana, kuanzia mwezi ujao ile ya wafanyabiashara itaanzishwa. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo unajua unaangalia yule ambaye tunamtegemea anasema anataka kufanya nini. Na hapo lazima ndio tuangazie na tuambie Wakenya waingie huko. Na la mwisho ni mambo ya digital hubs. Niliona World Bank wamepeana pesa nyingi kutengeneza hotspots. Kazi nyingi ziko pale, wanasema TVET zitapewa hivyo vifaa vya kufundisha watu wafanye kazi online. Kwa hivyo serikali imejisema ni lipi lataka kufanywa, kwamba wanataka watu wasaidiwe waweze kupata mapato. Kisha wakipata mapato hawatalalamika bei ya vitu, sababu pesa watakuwa wako nazo waweze kutumia. Kwa hivyo hapo ndio naona tuangazie hapo. Watu wengi wa Kenya wako katika informal sector. Ukiangalia hiyo speech ya jana iliongea sana intervention kwa informal sector, sababu hapo watu ndio wengi. Kwa hivyo mi naona wanajaribu, lakini tunataka tuone. Watu wanasema njaa, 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 mboga ziko sasa tutaka unga, lazima tufanye. Kwa hivyo tuangalie vile serikali inavyosema pale wanataka kwenda, tuwakosoe kwa ile yale ambayo wanataka kufanya, tusiwasukume pale hawataki kwenda sababu hawatakwenda. Kwa hayo machache, asante sana.
Warungu.
Na la muhimu ni kuwa serikali kuna mambo ilitaja jana na yalitajwa na rais kwa Kiswahili, so hauwezi ukasema ama Mkenya hakuweza kuyasikiza, but lazima serikali iweze kusikiza venye mwananchi anasema, cause hata rais mwenyewe alisema mwajiri wake ni mwananchi. Na mwananchi anasema hata kama hayuko kwa katiba, haki ya mlala njaa ni chakula. So lazima serikali itilie hiyo maanani. Second, lazima serikali juu hata kwa hii cost of living yenye iko juu, kuna yale mambo mawili matatu yanatajwa: stima, mafuta ya taa ya gari na ile tunasema unga. Na the reason why unga inatajwa sana, kila nchi iko na ile tunasema their staple food. Ukienda kule Uganda wana mandizi na ile matoke. Ukienda wakati wa ile miaka ya French Revolution 1780 kulikuanga na ile unga alafu inakuwa keki. Na unakumbuka hiyo ndio ilirudi ikaangusha ule alikuwa anaitwa King Louis the 16th.
Unakumbuka Queen Marie Antoinette akisema hawa watu si lazima wale keki, wanaweza kula mkate, na ikaleta shida sana, ndio kukakuwa na ile kuzaliwa kwa French Republic. So lazima wajue vitu zingine wakati unaweza kosa kujenga barabara, unaweza kosa kujenga daraja, unaweza kosa kuweka mataa barabarani. Wakati unaguza tumbo la Mkenya inakuwa tatizo, kwa sababu mtu mwenye anaweza lala njaa anaweza fanya chochote. Huyo mtu he or she has nothing to lose because already anaona kuwa njaa anaenda kufa, so anaweza fanya lolote. So lazima serikali kwanza iangazie hayo mambo sana sana ikija ni unga. Lazima hatusemi turudi kwa zile policy za ama sera za ile serikali iliyopita, zile subsidies. Whatever we are saying, lazima pia serikali inaweza kuja even as it's waiting on a long term yenye hizi za subsidizing on production, kunavyo wanaweza kuja waweze kusaidia mwananchi, kwa sababu mwananchi haongei kuhusu kuku ama nyama ya ng'ombe, kuna ile anataja sana. So ikiwezekana hiyo na aachiwe kuwa anaweza enda achune sukuma ama mboga, alale, aamke, aweze kupewa watoto wake, ili kinakuwa la muhimu. So above all, hizo 6 points zilitajwa jana, zote muhimu, but lazima tuangalie zile za muhimu. Ile ya muhimu sana, every government must be in a position to feed its citizens. That's the role mandate ya serikali, na niyo ndio role mandate ya katiba. Ukianzia kipengele cha 26 cha mtu kuzaliwa na kuishi, la muhimu kuishi ni uhai, la muhimu uhaini ni ile tunasema chakula. So lazima serikali izingatie hiyo.
Naam.
Otherwise nimeshukuru sana, asante, na tuambie Wakenya waendelee kudumisha amani.
Naam, asante sana Warungu Mwangi ambaye ni mchanganuzi pamoja na Davis Tayo ambaye ni mwanauchumi. Bila shaka wameweza kutuelewesha kuhusiana na umuhimu wa yale mambo yaliyotajwa hapo jana na Rais William Ruto pamoja na wadau wengine serikalini. Mtazamaji, kabla ya kukamilisha taarifa zetu, nataka tu kukuarifu kwamba mhubiri Paul Mackenzie na washukiwa wengine 9 waliachiliwa na mahakama ya Malindi kisha wakakamatwa tena na inatarajiwa kwamba watafikishwa katika mahakama ya Shanzu ili kujibu mashtaka ya ugaidi. Ndio taarifa ya hivi punde kutoka wanahabari wetu ambao wako Malindi. Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada. Asante sana kwa kutazama Mwenge wa Kaunti, nasema na Citizen kwa jumla. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa na kutakia mchana mwema.